Je, unajua kwamba Afrika ni sehemu ambayo unaweza kutajirika kuliko sehemu yoyote duniani?
Mtu yote mwenye haki aliyetimiza kusudi lake anatakiwa aweke akiba ya mali watakazorithi hadi wajukuu zake.
Mjasiriamali wa kweli.
Mafanikio yako yapo katika ujasiriamali wa kweli. Mtu yeyote ili afanikiwe katika kazi yoyote lazima awe mjasiriamali wa kweli. Ndiyo Madam Jesca Msambatavangu. Kuwa mjasiriamali wa kweli, ujikwamue na umaskini.
Karibuni tena kwenye kipindi chetu cha ujasiriamali na Madam Jesca Msambatavangu. Ni kipindi ambacho tutaendelea kujifunza masuala ya ujasiriamali kwa kina sana, lakini pia tutaangalia sana kwa undani na makusudi ya Mungu ya kumuumba mwanadamu. Na niwakaribishe sana na nawashukuru sana watazamaji wetu wengi na wasikilizaji ambao mmeendelea kutusikiliza na kufuatia katika kipindi hiki. Mirejesho yenu yote tunapata, wale ambao mmepiga simu, mmetuma message, tunazipata. Tunawashukuru sana na muendelee kualika na wengine, tuendelee kujifunza. Lakini pia nichukue nafasi hii kuambia wale watakaohitaji vitabu, watakaohitaji CD, nisema mpaka mwisho wa mwezi ndio tutazigawa kwa pamoja kwa vipindi vile ambavyo vitakuwa vimefundishwa. Karibuni sana. Tulianza na mjasiriamali ni nani, na tukasema ni mtu mwenye uwezo wa kuona na kutafsiri mwanya wa biashara na kutafuta mbinu mbalimbali kubadilisha ule mwanya wa biashara kuwa bidhaa au huduma akaweza kuiuza kwa faida. Sasa tulikuwa kwenye kipengele cha mjasiriamali ni mtu. Kwa hiyo kwanza lazima ujitambue kwamba wewe ni nani, ndipo utakapoweza kufanya ujasiriamali. Usipojitambua kama wewe ni binadamu na uliumbwa kwa kusudi gani, itakuwa ngumu sana kujua kwamba unatakiwa kufanya nini. Kwa hiyo basi tulielezea kwa kina sana maana ya mjasiriamali, lakini sasa tunakwenda katika ule uumbaji. Tulisema kabisa kwamba Mungu ndiye aliyemuumba mtu, na ukitaka uwe mjasiriamali lazima ujue asili yako kwamba uliumbwa na Mungu. Kwa hiyo una vimelea au una DNA za uumbaji kama ambavyo unafanana na una sura ya Mungu. Sasa basi katika huyu Mungu kuumba watu, aliumba watu wa jinsia mbili, kuna mwanamke na mwanaume. Sasa leo tunakwenda mwanaume ni nani?
Kuwa mjasiriamali wa kweli, ujikwamue na umaskini.
Sasa ukisoma katika Biblia unaona kwamba Mungu kwanza alimuumba mwanaume kutoka katika mavumbi ya ardhi, au tunaweza kusema kwa kifupi alimuumba kutoka kwenye kifusi, kwenye udongo. Lakini baadaye alikuja akamuumba mwanamke, lakini mwanamke alitoka kwa mtu, manake kwamba alitoka kwa mwanaume, manake ni kwamba hakutoka kwenye kifusi. Kwa hiyo kutokana na jinsi ambavyo ulivyoumbwa tu utajua Mungu kwa nini alikuumba namna hiyo, alikuwa na makusudi gani. Kwa hiyo kwenye Biblia ukisoma ile Efeso 5 mstari wa 23 inasema tu mwanaume ni kichwa. Sasa katika huo uumbaji ambao Mungu aliumba mtu, pamoja na kwamba alikutoa kwenye kifusi ukiwa umekamilika, lakini bado alikupa sifa ya kwamba mwanaume ni kichwa. Kwa hiyo tunaposema mwanaume ni kichwa, maana yake tunataka tuangalie kwenye kichwa kuna vitu gani. Kwa hiyo sifa ya kwanza kabisa kwenye kichwa kuna milango mitano ya fahamu. Na milango mitano ya fahamu maana yake tunaiona kwa kuona viungo vilivyoko kwenye kichwa. Kwenye kichwa tunaona kuna masikio, kwenye kichwa tunaona kuna macho, kwenye kichwa tunaona kuna pua, kwenye kichwa tunaona kuna mdomo, lakini pia kichwa kimefunikwa na ngozi. Na hii ni milango mitano ya nini? Ya fahamu. Kwa hiyo Mungu alivyomuumba mwanaume, alimuumba akiwa amekamilika, akiwa na milango mitano ya fahamu ya uelewa. Sasa unaweza ukaniuliza swali, mwanamke naye mbona ana kichwa? Mwanamke ana kichwa, lakini kwa maana ya uumbaji wa Mungu na Mungu anavyomtegemea mwanaume, yani mwanaume atafanya vitu gani, anategemea kwamba amemwezesha kuwa na milango mitano ya fahamu, hivyo atafanya vitu vya aina fulani. Na huyu mwanamke ukisoma huku tutaendelea kusema mwanamke ni nani? Mwanamke alitoka kwa mwanaume na yeye alipewa kuwa ni ubavu. Kwa hiyo na maana Mungu alitofautisha function au alitofautisha utendaji kazi kati ya jinsia ya mwanaume na jinsia ya mwanamke. Lakini sasa tukija kwenye kichwa kwamba tunaposema mwili mzima unaendeshwa na milango mitano ya fahamu. Mwili wa mwanadamu unaendeshwa na milango mitano ya fahamu. Kwa hiyo na Mungu anategemea kabisa mwanadamu aliyemuumba na aliyemuweka katika hii dunia ana milango mitano ya fahamu. Sasa hii milango mitano ya fahamu mingine inasaidia tu kwenye maisha yetu ya kawaida, ya kwamba unaweza kuona, ukatembea, ukajua nikanyage hapa, nisikanyage hapa. Unaweza ukanusa, ukajua hii harufu ni mbaya, Usiendelee tena kuvuta. Lakini unaweza ukaonja kitu ukajua hichi kitu hakifai kula kwa sababu ya ladha yake. Unaweza ukasikia sauti ukajua hizi sauti ni hatari nikimbie, au hizi sauti ni nzuri niende. Unaona? Hii inakusaidia kwa kawaida tu kwa utendaji kazi wa mwili. Lakini Mungu anamtegemea mwanaume sasa alivyomfanya kuwa kichwa, kwamba yeye atakuwa ndo steering wa maisha ya binadamu, yani atakuwa ndo steering wa picha. Na sehemu nyingine wao wanasema steering akifa picha imeisha, yani movie nayo inakuwa imeisha, kwa sababu steering hataki kufa. Kwa maana nyingine ni kwamba maisha yanayoendeshwa na mfumo wa maisha wa uendeshaji wa mwili wa mwanadamu au wa maisha ya kawaida ya mwanadamu unategemea sana kichwa, kwa sababu ndicho kinachokuwa na milango mitano ya fahamu. Kwa hiyo sasa Mungu anajua kabisa kwamba wewe katika kichwa kuna kitu kingine, kiungo kingine. Yaani hiyo ndio unasema kwamba ukijua kusudi umekuwa empowered, yani umewezeshwa. Kwa hiyo jinsi ulivyoumbwa mwanaume manake umewezeshwa. Kwa hiyo kuwezeshwa kwa maana kwamba umewezeshwa kwa vitu ulivyowekewa ndani yako. Kwa kuwekewa hiyo milango mitano ya fahamu, umewezeshwa kama mwanaume kupambana na mazingira. Umewezeshwa kama mwanaume kutatua matatizo. Umewezeshwa kama mwanaume kutoa maamuzi sahihi. Kwa sababu unapokuwa kwa mfano una mlango wa fahamu wa kuona, maana yake ni kwamba unaweza kuona kitu na ukajua hiki kitu ni hatari. Kwa sababu katika kichwa pia kuna kitu kingine kinaitwa ubongo. Ubongo kwenye mwili wa binadamu ni kitu ambacho ni complex, wanasema ni kitu ambacho hadi yani ndicho kitu ambacho tunaweza kusema kina utaalamu, kina umaalumu fulani, kina ubora mkubwa zaidi kuliko viungo vingine. Unaona? Kwa hiyo ubongo upo ndani ya kichwa. Kwa wewe mwanaume ni kichwa, kwa hiyo tutegemea ndani yako kutakuwa na ubongo. Na ule ubongo kazi yake kubwa unaunganisha hii milango yote ya fahamu. Kwa hiyo mlango wa fahamu unapoona kitu ukipeleka unapeleka ile taarifa kwenye ubongo. Ubongo unatafsiri, unarudisha taarifa sahihi. Kwa hiyo ukirudisha taarifa sahihi, wewe kupitia ubongo sasa huo huo unaweza ukaamua sasa kuchukua hatua sahihi. Manake ni kwamba kama umesikia sauti, let's say umesikia sauti ya hatari, umesikia sauti ya simba, masikio yanapopokea ile sauti yanapeleka kwenye ubongo. Yakipeleka kwenye ubongo unatafsiri, unakurudishia taarifa kwamba hizo ni sauti ya hatari, kimbia, mbele yako hauko salama. Kwa hiyo unachukua hatua sasa kuutoa mwili wako na kuanza kuukimbiza, kuupeleka kwa nguvu zaidi ili kukimbia kuepukana na lile tukio la kuliwa na simba. Lakini pia unaweza kuonja kwa sababu una ule mlango wa fahamu wa kuonja, manake ulimi kwenye mdomo. Kwa hiyo unaweza ukala kitu ukajua, nimekunywa acid, kwa hiyo inaniletea matatizo, unakuta inachoma choma. Kwa hiyo unatema, kwa sababu ubongo umeshakuletea taarifa kwamba hicho kitu ulichokula sio sahihi, tema. Kwa hiyo unatema. Lakini pia una mfumo, kuna ngozi, ukiguswa unahisi. Sasa ngozi imefunika mwili mzima ili kusaidia ubongo, hata kama ukichomwa na mwiba kwenye mguu uweze kuhisi kwamba umekutana kitu chenye maumivu. Lakini kwenye kichwa pia kuna ngozi. Ngozi inakusababisha uhisi. Kama upo mahali ambapo pana baridi kali uondoke, kwa sababu mwili wako unaathirika na ile baridi. Kama uko mahali kwenye joto kali, manake unaungua, unatakiwa uondoke ukajifiche sehemu yenye kivuli. Kwa hiyo ndo huo mlango mwingine wa fahamu unakusaidia. Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba kuna mazingira ambayo fulani mwanaume ameumbwa katika kutambua hivyo vitu, katika kuelewa hivyo vitu. Lakini pia ubongo una akili, yani kuna jinsi mtu anavyofanya unajua kabisa kwamba huyu ubongo wake, akili yake ina afya. Yani tunasema afya ya akili, kwa sababu ubongo wake unafanya kazi vizuri. Na ubongo unakuwa kama hard disk. Yani wakati fulani unaweza ukatunza vitu fulani, ukatunza kumbukumbu, ukaweza kufananisha mambo yaliyopita, yaliyopo na yajayo, yakakupa nafasi sahihi ya kuweza kutoa maamuzi sahihi. Kwa hiyo hicho ndo kitu Mungu anamtegemea mwanaume. Hamtegemei mwanaume kuwa ni mtu ambaye atafanya vitu bila kuwa na maamuzi sahihi. Hamtegemei mwanaume kwamba atafanya vitu kwa kukurupuka. Hamtegemei mwanaume kwamba atatumia nguvu bila kutumia akili. Ndio maana sehemu nyingine kwenye Biblia inakwambia, enyi waume ishini na wake zenu kwa akili. Imeandikwa kwamba unatakiwa uishi na mke wako kwa kutumia nini? Akili, usitumie nguvu. Kwa maana kwamba ubongo ule, kama tulivyosema, ubongo ni kiungo complex, kama kina uwezo wa kufanya kila kitu, kina uwezo wa kukusaidia kutatua kitu chochote.
Kwa hiyo unatakiwa ufanye mambo yako kwa kutumia akili, kwa sababu wewe ni kichwa na ndani yako una machinery ambazo zimewezeshwa kukusababisha kuliangalia tatizo na kufikiria namna ya kulitatua. Kwa hiyo Mungu hategemei kuona kwamba unatumia nguvu kubwa sana. Kuna mahali utakapotumia nguvu, tutaendelea na hatua ya pili namna ulivyoumbwa, lakini kuna mahali yale mambo yanayohitaji maamuzi unatakiwa kwanza utumie akili. Ukishatumia akili utafika mahali utajua sasa hapa nitumie nguvu. Kwa maana kwamba akili itakuelekeza sasa hapo unapotaka kupita pana ukuta mpana, hapo haiwezekani upite hivyo hivyo, lazima uchukue shoka vunja huo ukuta. Kwa hiyo ndio utavunja ukuta, lakini umeanza kutumia kwanza akili. Huanzi kuvunja ukuta kabla hujatumia akili. Kwa sababu kunawezekana kuna njia ya kupita dirishani, ukapanda ukuta ukapita dirishani, huna sababu ya kuvunja ukuta. Kwa hiyo hata matumizi ya nguvu yanategemea na akili. Kwa hiyo Mungu anavyomwangalia mwanaume anamuona ni kiungo ambacho amekiwezesha kwa uwezo wote unaowezekana kupambana na mazingira ya duniani. Ndio maana aliposema mkatawale, alituambia tutawale dunia. Kwa hiyo kuna vitu yeye anatawala mbinguni na duniani of course, lakini sisi tunatawala duniani. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaweza kikafika mahali duniani katushinda. Kwa hiyo kama mwanaume au mtoto wa kiume, hatutegemei uanze kusema sisi wanaume ni wadhaifu. No. Hizo ni kauli ambazo wewe unajiweka kwenye ubongo wako. Lakini kwa kawaida Mungu alivyokuumba wewe sio mdhaifu. Ndio maana unaitwa kichwa. Kwa hiyo ukiona mwanaume analalamika sana, uanze kujiuliza huyu ni kichwa, yani kichwa chake kikoje, yani uwezo wake, afya yake, akili ikoje? Kwa nini analalamika wakati Mungu amemwezesha kuwa na milango yote mitano ya fahamu, amemwezesha kuwa na ubongo, yani ana uwezo wa kuweza kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo unapokuwa mwanaume, wewe kwanza unajiita mimi mwanaume ni kichwa. Ndio maana Biblia ikasema mwanaume ni kichwa. Kwa maana kwamba una uwezo wa kufanya vitu kwa akili. Tunategemea kwamba hautakuwa mtu wa kulalamika katika maisha yako. Kuna tatizo limekukuta, unatakiwa kupambana nalo. Kuna hali ngumu ya maisha. Kama mwanaume kichwa, unatumiaje kichwa chako kuhakikisha kwamba unapambana na mazingira yanayokuzunguka? Hivyo ndivyo Mungu anavyotegemea. Na amekuwezesha kwa upande mwingine kwa kutoa kwenye kitu original. Yaani unajua hata barabara inavyojengwa, kuna udongo unaochukuliwa mahali fulani kwamba huu udongo huu ndio unatakiwa kuwekwa barabarani ili juu yake tukiweka lami hautabomoka kule chini. Ndio kwa jina la kimitaani tunaita kifusi, si ndio? Unakwenda kutafuta kile kifusi ambacho ni imara kwamba aha, hapa yatapita malori ya tani 20. Kwa hiyo unaweka, unatanguliza kile kifusi chini. Halafu baadaye unakuja unaleta materials zingine zingine, kama utaweka mawe, kama utakuja kuweka lami na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mungu aliangalia akamwona mwanaume amtoe kwenye kifusi ili kiwe kitu original. Na ndio maana ukiangalia misuli ya kiume, yani muscles za kiume zilivyojengwa, zimejengwa kwa uimara zaidi ukiangalia na muscles za kike. Ukiangalia makeup tu ya mwili wa mwanaume unakuta kabisa una nguvu. Sasa kwa kupewa ule mwili wenye nguvu, haukupewa mwili wenye nguvu ili utumie tu vitu kwa nguvu bila kutumia akili. Manake ni kwamba Mungu alijua kuna wakati itahitajika nguvu, na itakapohitajika nguvu utatakiwa sasa utumie nguvu zako. Na ndio maana ukienda kule mbele sasa ukaangalia Adamu alivyoishi na Hawa na Eva pale bustani ya Eden, wakafika mahali walitenda dhambi. Walivyotenda dhambi, Mungu akamwambia Adamu, kwanza hata katika agizo kwanza la kulima na kuitunza Eden, Mungu alimwagiza Adamu akijua kabisa amemwempower nguvu. Kwa hiyo ana uwezo kabisa kwenda kutumia manguvu kupalia ile bustani ya Eden, ana uwezo kabisa wa kutumia manguvu akalima, ana uwezo kabisa wa kutumia machuma, ana uwezo wa kunyanyua vitu vizito. Kwa sababu alijua empowerment, kifusi alichomjengea Adamu kina nguvu. Unaona? Kwa hiyo hivyo vyote amekupa ili uweze kupambana na mazingira. Sasa ukiangalia pale Mungu alipomwambia Adamu kwamba Adamu, bwana sikiliza, kwa sababu hapa umetenda dhambi. Na mimi Mungu mara nyingi, unajua Mungu analiangalia sana neno lake, anaangalia vitu alivyovisema afu anavitimiliza, kwa sababu hataki kuonekana muongo. Kwa hiyo kama alikwambia kabisa kwamba ukifanya hiki utakufa, utakufa. Kwa hiyo unachotakiwa usifanye ili usife. Kwa sababu neno la Mungu analiangalia sana, yani yale maneno yake aliyoyaongea anayaangalia sana, ili yale maneno yasije yakaja kumhukumu kwamba Mungu naye, mbona ulisema hivi afu kufanya. Unaona? Kwa hiyo akamwambia Adamu, utalima kwa jasho na michongoma itakuchoma. Wakati huo akijua kabisa kwamba Adamu mwili ule alioumbiwa ule, hata michongoma ikimchoma hata dhulika kiasi cha kupotea na kufa. Yaani hata akikutana na crisis za aina gani, Yaani hata akikutana na mikiliti yoyote ile ambayo unaweza kuzani kwamba ni shida duniani, mwanaume akipambana atashinda. Kwa hiyo sasa inakuwa ngumu sana leo unapomkuta mwanaume anaishia kulalamika. Unamkuta mwanaume anaishia kukaa tu nyumbani. Kuna rafiki yangu mmoja alisema, namkuta analia mama, anasema mtoto wake wa kiume mmoja akamaliza chuo kikuu, akamwambia mama, kama unipi mtaji najinyonga, mimi nakunywa sumu. Unajua kule kwetu watu kujinyonga sisi ni mojawapo ya vitu kama ujasiri hivi. Sasa yani unaanza kufikiria mtoto wa kiume ana akili aina gani? Kweli wewe unategemea mamako akupe mtaji, na asipokupa mtaji utajinyonga. Sasa huyo sio mwanaume ambaye Mungu alimtegemea. Mungu akutegemea wewe uwe mtu wa kulialia, uwe mtu wa kulalamika. Mungu alitegemea wewe uwe ni mtu wa kutatua matatizo. Yaani wewe ni problem solver. Wewe ni mtu wa kutatua matatizo, sio mtu wa kulalamika. Kwanza amekuchukua originally kutoka kwenye kifusi ili uwe imara, ili uwe na nguvu. Umenielewa? Hafu amekuempower, amekuwezesha kwa milango mitano ya fahamu ambayo hakuna kitu ambacho kinashindana na akili duniani. Watu wote duniani wanatumia akili. Watu walivyoona kabisa kwamba hatuwezi kuishi kwenye sehemu za baridi, walitumia akili wakatengeneza vitu vinavyozalisha joto kutoka kwenye nchi za baridi. Watu walivyokuja kwenye joto, walipoona joto limezidi sana, wakatengeneza vitu vinavyoleta baridi sehemu ya joto. Ndio maana Dar es Salaam unakuta kuna AC. Umenielewa? Lakini ukienda Ulaya unakuta kuna vile viyoyozi ambavyo vinatoa joto. Kwa hiyo haiwezekani kitu kikashindwa, yani kikashindwa kwenye akili. Unapoamua kutumia akili hakuna jambo linaloshindikana. Sio tu kwenye masuala ya kupambana na vitu, lakini hata tukienda kwenye masuala ya ulinzi na usalama. Watu walipoona sasa, jamani, haya mambo ya kupigana, kutembea kwa miguu na kwenda unapigana haiwezekani, watu wakabuni sasa mabomu ya kurusha. Kwa hiyo sasa hivi wanarusha mabomu kwa kutoka mbali, wanaenda kuangamiza kupita mbali. Maana wakaona mambo ya kwenda na mikuki kama wale wazee wetu wa zamani na mapanga, mnauana, mnarudi mmekatika mikono, wengine hawana macho, tunaumizana. Kwa hiyo ukitaka kuangamiza unatengeneza bomu la mbali. Kwa hiyo watu wakakaa wakatumia akili. Lakini watu wakakaa wakatumia akili, hata setup za serikali, yani namna gani serikali zifanye kazi. Kwa hiyo unakuta wale wafalme wa zamani kama kina Nebukadreza waliotengeneza zile falme za Babeli, waliotengeneza kwa mfano ukiangalia zile historia za Misri, wakaanza kuangalia kalenda, wakaangalia sasa namna gani watagawa muda katika mwaka, nini kifanyike wapi, wapi kifanyike wapi. Ikaanza mipango. Watu wakaanza kutengeneza ustaarabu. Ukiangalia ustaarabu kwa mfano leo tunasema tuna mfumo wa serikali kuu. Kwa mfano inaanzia ngazi ya rais, inakuja mkuu wa mkoa, anakuja mkuu wa wilaya, anakuja katibu tarafa. Alafu kule chini kunakuja sijui wale wenye viti wa vijiji, wanakuja wale wenye viti wengine. Lakini ukimwangalia Musa, mkwe wake Yethro alimfundisha akasema, Musa, huwezi kuwa wewe peke yako unasikiliza matatizo ya watu wote kila siku nchi nzima. Ili taifa la Israeli ni kubwa. Huwezi kuwa kila mtu hata amepigana na mke wake anakuja kuleta kesi kwako Musa, utakufa kabla ya wakati. Haiwezekani jambo limefanyika kijijini, mtu anatoka kijijini anamfuata Musa alipo makao makuu, aende akapeleke tatizo kwamba mimi kuna mtu kaiba kuku yangu. Sasa ndo Yethro kwa kutumia akili sasa, Yethro akamsaidia Musa, akamwambia Musa, unachotakiwa wagawe hawa watu kwa makundi, manake ufanye kitu kinaitwa job description. Tengeneza kitu kinaitwa organization structure. Sasa kwa Kiswahili, kwa mfano organization structure sasa ni mgawanyo wa kazi na majukumu. Unaona? Kwa hiyo ndio kilipotokea sasa watu wakaanza kugawa, wakaanza kutengeneza mgawanyo wa kazi, kwamba watu waanze kushughulika na matatizo madogo madogo kule chini, yakiwashinda wenye viti wa mitaa watapeleka kwa wenye viti wa vijiji, yakiwashinda pale watapeleka labda kwa katibu kata, wakishindwa kwa katibu kata watapeleka kwa katibu tarafa, wakishindwa kwa katibu tarafa atakuja DC, akishindwa DC atakuja mkuu wa mkoa, akishindwa mkuu wa mkoa atakuja rais wa nchi au mfalme wa nchi. Unaona? Kwa hiyo unakuta kabisa watu walianza kutumia akili, hawakuanza kutumia nguvu, walitumia akili. Kwa hiyo utakuja kwenye vitu vingine, kwa mfano unakuja kwenye masuala ya kilimo. Watu mara ya kwanza walianza kulima kwa mawe, wakaona bado wanatumia nguvu kubwa, wakaanza wakabuni zana za chuma, wakaona bado wanatumia nguvu, ndo majembe yetu yale chuma na jembe na nini na mafyekeo. Watu wakaona haiwezekani, wakaanza kubuni matrekta madogo madogo.
Kama hizo power tillers zikaanza, wakaona haiwezekani, kuna sehemu nyingine kuna maardhi magumu zaidi, kuna mamiti, inabidi tuchukue matrekta. Wakabuni matrekta. Baadaye wamebuni hata tukilima na trekta tunaona kwamba kuna visiki vinaleta kizuizi, wakabuni mashine za kuchimbia visiki. Kwa hiyo unakuta baadaye baada ya kulima kwa matrekta wakabuni macombine harvester, kwa sababu sasa huwezi kuvuna kwa kutumia watu, shamba kubwa unatumia. Kwa hiyo akili inatumika zaidi kuliko kutumia nguvu. Kwa hiyo Mungu anamtegemea mwanaume asiwe mtu wa kulalamika, asiwe mtu wa kusema sisi wanaume ni dhaifu. Leo hii wanaume wengi wanajihusisha kwenye masuala ya mahusiano, labda ya kimapenzi bila kufuata utaratibu. Wakiulizwa wanawaambia, unajua sisi wanaume wadhaifu. Mungu hakuumba mwanaume mdhaifu, ndio maana akakupa mlango wa fahamu wa kuhisi. Kama wewe unahisi kabisa ukimwangalia mwanamke sijui mwenye miguu ya aina gani unavutwa na tamaa, zuia, kwa sababu ubongo unakupa taarifa, mwana huyu anayepita ni hatari kwako, na wewe umepewa hisia. Zuia, jua namna gani utajizuia kuendelea kumwangalia. Geuka, kama ni shingo usimfuatilie sasa. Wewe geuka, tulia, endelea na mambo yako, kwa sababu yule mwisho wa siku atakupelekea kufanya kitu ambacho sio kizuri. Sasa isifike mahali unajiblandi kwamba mimi ni dhaifu. Isifike mahali unaleta masingizio kwa mtu mwingine. Kuna watu kwenye nafasi zao hawawajibiki, halafu wanarusha tu lawama kwa watu wengine. Huyu fulani bwana, hii ni kitu fulani, fulani angetusaidia hivi. Wewe uko hapo unafanya nini? Kwa sababu yule fulani aliyoko juu na wewe ulioko hapo, wote mna milango ya fahamu mitano. Na sehemu nyingine kwa kutumia akili. Sasa hivi wanasema katika kesi nyingi zilizoko mahakamani na zilizoko kwenye zilizoko mahakamani ni ndoa, ni masuala ya ndoa na masuala ya ardhi. Sasa tunaangalia kwamba kwa nini ndoa nyingi zimeleta matatizo, wakati Mungu alikuwa na nia njema kwamba huyu mtu si vizuri akakaa peke yake, nimtafutie msaidizi. Lakini unakuta kabisa kwamba matumizi ya akili pale yanakuwa hayapo. Mtu anaamua kutumia vibaya kile kitu alichopewa na Mungu, kwa sababu ameumbwa na mamisuli mamisuli, na anajua mwanamke alitoka kwake, kwa hiyo yeye hana misuli ile, yuko soft soft, hawezi kuwa na manguvu kama yeye. Kwa hiyo anaamua kuanza kumpiga mke wake. Sasa unapofanya kazi ya kumpiga wakati Mungu ameshakwambia kabisa kwamba ishi naye kwa akili. Mungu anaposema ishi na mke wako kwa akili, ana maana kwamba usifikiri yule mtu ni fala. Kwa sababu angekuwa fala asingekualati, asingekuonya, asingekutahadharisha kwamba bwana hicho kitu ishi nacho kwa nini? Kwa akili. Kwa sababu anajua hicho kitu chenyewe nacho kina akili. Kwa sababu swala la akili linaangukia tu pale Mungu akaumba mtu. Kwa hiyo alipoumba mtu kwa mfano wake, na sisi tulikuwa humo, na sisi ni watu. Kwa hiyo mfano wa Mungu tunao. Ile akili, hali ya uelewa na utashi tunao. Isipokuwa tu makeup ya misuli yetu ya kike haiwezi kuwa na sawa na misuli ya wanawake. Lakini sasa hivi tunajitahidi tu. Kwa sasa hivi sasa baada ya kuona labda unajua mambo mengine unaweza kuona watu waliona pia huu sasa kupigwa pigwa kumezidi. Sasa watu wakaamua kutengeneza gym. Sasa zile gym na wanawake tunaenda. Kwa hiyo tukienda kule kwenye gym tunatengeneza misuli. Tunaifanya ile misuli yetu soft ile iliyotoka kwa Adamu igangamale ile. Kwa sababu misuli pia inagangamala kwa kufanya mazoezi, inagangamala kwa kufanya kazi. Kwa hiyo sisi tunapokwenda gym sasa unaenda kukomazwa misuli. Ukikomazwa misuli ukija ndio unaweza sasa na wewe ukarevenge kutokana na ukapambana sasa na ile hali, maana unajitengenezea mazingira ya kupambana. Kwa hiyo utakuta mambo mengi kama ni ndoa yanasumbua kwa sababu watu wameamua kutumia nguvu badala ya kutumia akili, wakati Mungu alishatoa maelekezo. Na ndio maana mimi nafikiri kama mwanaume unatakiwa kuwa ni mtu ambaye unakuwa karibu sana na Mungu kuliko mtu yote, kwa sababu kwanza huyo Mungu ndo asili yako, ndo baba yako, na ndio anayejua kwa nini alikuumba hivyo, ndio anayejua kwa nini alikupa misuli, ndio anayejua kwa nini alikupa milango mitano ya fahamu. Kwa hiyo ukisema unaenda mwenyewe kichwa kichwa, mambo yatakushinda tu. Lakini ukirudi kwa baba yako akakupa maelekezo, akakupa guideline wanasema, maana yake ni kwamba utakwenda vizuri, wala dunia haitakusumbua. Kwa hiyo na ndio maana sasa ukija sasa kwenye hata kwenye mila na desturi za Kiafrika na mila na desturi nyingi, tumekuwa wanawake tukilalamika kwamba sisi wanawake muda mwingi hatukufikiriwa kwenye mambo mengi. Kwa mfano kwenye masuala ya mila na desturi, unakuta kabisa kwamba kumiliki vitu amepewa nafasi hiyo mwanaume. Mimi mwanamke, watu wengi wanasema leo hii anayejua baba wa mtoto ni mama, si ndio? Sasa kama anayejua baba wa mtoto ni mama, kwa nini watoto wasiitwe kwa jina la mama? Utajiuliza swali, kama mimi ndio nayejua Na yule mtoto of course anabeba miezi 9. Kwa nini mimi ndio mtoto wangu asiitwe kwa jina langu? No, kwa sababu Mungu tangu mwanzo uasili wa mwanadamu umetoka kwa mwanaume. Maana yake ni kwamba hata huyo Eva mwenyewe alitoka kwa mwanaume. Kwa hiyo haiwezekani mtoto akaitwa kwa jina la mama, ataitwa kwa jina la babake kwa sababu ndiko asili yake ilikotoka. Lakini hata hivyo mtoto anachukua zile damu, anachukua viasilia damu anaipata kwa baba. Kwa damu yake ni ya baba yake, ndio maana unapima damu unapata DNA, unajua kama ni baba yake au sio baba yake. Lakini damu pia ndio uhai, kwa sababu ndani ya damu ndio kuna chemchem za uhai. Yaani Mungu alivyomuumba mwanadamu alikuwa kama mdoli tu, alikuwa kama dongo, kama mtoto mdogo anaweza kutengeneza tu dongo likakaa pale. Alichokifanya kupulizia ile pumzi ya uhai, zikatokea chemchem za uzima. Lakini zile chemchem za uzima zilipita kupita kwenye damu. Na damu inakuwa ina maji. Kwa hiyo mle ndani yake kuna chemchem zile za uhai ziko kwenye damu. Kwa hiyo kwa kuwa mtoto anachukua uhai wa baba yake na ndio pumzi ambayo alipuliziwa. Kwa hiyo mtoto ana right au ana haki ya kumiliki baba yake kwa sababu ndiko anakotoka. Na mama kwa kiasi kikubwa kibiolojia ni kwamba mama, mtoto anachukua ule mwili kutoka kwa mama, makeup ya mwili anaipata kwa mama, lakini ile damu yake inakuwepo kwa baba yake, imetoka kwa baba yake. Kwa hiyo unakuta vile Mungu alivyofanya watu wote duniani nao wakaelewa, na dini zikaelewa, na mila na desturi ikaelewa. Ndio maana leo mtoto wa kiume anapewa nafasi kwenye ukoo kwamba huyu ndio wa kuendeleza ukoo, anamiliki jina la ukoo wenu, kwa sababu jina la ukoo wetu sisi wanaomiliki ni watu, ni kaka zangu. Mimi nikiondoka hapa naitwa jina la mume wangu, nitaanza kuitwa Mrs. Jessica sijui nani huko mbele. Lakini hata nikiwa na watoto, wale watoto tena wanaitwa kwa jina la baba yao. Nina watoto wangu lakini wanaitwa kwa ukoo wa baba yao, sio ukoo wangu. Kwa sababu hata mila na desturi zimemheshimu mwanaume, zimempa haki yake ya kurithisha na kuendeleza uzao. Unaona? Anapewa haki ya kuendeleza uzao. Halafu bado mtu anakaa mahali anajiita mimi mdhaifu. Wewe umepewa haki ya kubeba jina la kabila la ukoo wako. Umepewa haki ya kubeba ile urithi wa ukoo wako. Halafu ukiwa pembeni, ukiwa mahali pengine unajiita dhaifu. Sio kweli. Na Mungu alifahamu kabisa kwamba utabeba haki ya uzao wa ukoo wako. Utabeba DNA za uzao wenu na ukoo wenu. Maanake DNA za ukoo wenu zinapita kwa mwanaume. Sasa huwezi kuwa dhaifu. Na Mungu aliamua hizo DNA zipite kupitia kwako kwa sababu alijua, alikuamini kwamba amekupa, amekuwezesha kuwa na akili, utazitunza kwa akili, hautautukanisha ukoo wenu. Aliamini kabisa kwamba amekuwezesha kwa milango mitano ya fahamu, hautadharaulisha ukoo wenu. Maana kuna mambo kweli watu wanafanya hafu unadharaulika ukoo mzima. Yaani akifika pale akifanya kitu anaambiwa kwamba ukoo wa kina fulani bwana sio wa maana, kwa sababu tu mtu fulani alifanya kitu fulani. Kwa hiyo ni vizuri ukajitambua kwamba wewe ni mwanaume. Jua kabisa una milango mitano ya fahamu. Jua kabisa kwamba hiyo milango mitano ya fahamu inatakiwa ikusaidie kupambana na mazingira, ikusaidie kupambana na hali ngumu ya uchumi, ikusaidie kutatua matatizo ya sehemu zako za kazi na matatizo ya kiuchumi ambayo unaweza kuwa una face, ikusaidie kutoa majawabu ya matatizo ya binadamu, matatizo ya familia, matatizo ya ukoo wako, ili kesho na kesho kutwa dada yako ana shida, ameachika, aje akae kwako, kwa sababu wewe ndo solution ya ukoo. Kwa hiyo tumekwenda haraka sana, lakini kwa kitabu ambacho kinaandikwa Mwanaume ni Nani, huko ndani utakuta vitu vingi sana. Kwa hiyo huko tunaweza tukaja tukadadavua vizuri, lakini pia tunaweza kuwa tunaweza, ukisikia kuna semina sasa imealikwa ya wanaume, huko tutakuja kudadavua vizuri. Kwa hiyo unatakiwa ujipange ili tuje tuongee pamoja, ili na wewe ujijue, uanze sasa kubadilika, uanze kujikuta wewe ni mwanaume, uanze kutembea katika hatua zako, tembea kwenye nafasi zako. Sasa watu wengine wanasema sisi ni wanaume. Ukisikia mtu anasema wewe ni mwanaume, anafikiri anaelezewa labda uwezo wake uwezo wake labda wa kuwa na wanawake, wa kuoa, sijui hivyo vitu ni vingine sana yaani hivyo ni vya kimwili sana. Naongelea katika ule uhalisia wa akili. Hiyo ni mojawapo, lakini kikubwa zaidi una milango mitano ya fahamu. Tumia milango mitano ya fahamu kupambana na maisha na kuishi kwa amani. Kwa hiyo ndugu zangu, nawakaribisha sana katika kipindi kijacho tutaongelea mwanamke ni nani. Na nyinyi wanawake, Kaa vizuri, kwa sababu na sisi lazima tujitambue nafasi zetu. Halafu ukijitambua maisha yanakuwa mazuri, na kila mtu akaa kwenye nafasi yake, maisha yanakuwa mazuri. Asanteni sana na wakaribisha tena katika kipindi kijacho cha Mwanamke ni Nani.
Je, unajua kwamba Afrika ni sehemu ambayo unaweza kutajirika kuliko sehemu yoyote duniani?
Mtu yote mwenye haki aliyetimiza kusudi lake anatakiwa aweke akiba ya mali watakazorithi hadi wajukuu zake.
Mjasiriamali wa kweli.
Mafanikio yako yapo katika ujasiriamali wa kweli. Mtu yeyote ili afanikiwe katika kazi yoyote lazima awe mjasiriamali wa kweli. Ndiyo Madam Jesca Msambatavangu. Kuwa mjasiriamali wa kweli, ujikwamue na umaskini.